Elimu yako isikufunge ujione kwamba inaweza ikakufanya ukatoboa kwenye maisha. Lazima tuwe na tamaa ya mafanikio, tuwe na tamaa ya mafanikio. Kumiliki wanaume wengi sio mafanikio, kumiliki wanawake wengi sio mafanikio. Hii dunia mwisho wa siku kunahitaji hela tu. Vijana waliojitokeza kufanya biashara wako wengi kidogo, mwanzoni walijitokeza wachache, lakini wako wengi. Sasa namwomba yule dada ambaye amesema yeye amekuja kujifunza siku, sogea mbele hapa. Ulianza na mtaji kiasi gani?
Nilianza na mtaji wa 300,000.
Sasa hivi una mtaji wa kiasi gani?
Namshukuru Mungu na mtaji wa 2,200,000 na 200,000.
Na mimi nakuongezea mtaji wa milioni 1.
Nimehudhuria kongamano hili kwa ajili ya kujifunza na kupata fursa mbalimbali. Binafsi nimeshukuru na nimefurahi kuja kwenye kongamano hili, maana nimepata fursa mbalimbali. Namshukuru mbunge wa Ulanga kwa kuniongezea mtaji wa 1,000,000. Hiyo 1,000,000 nitaenda kuongeza kwenye kununua vitu, kununua material mbalimbali kwa ajili ya duka langu. Namshukuru sana dadangu Salome Sengo kwa kutufundisha na kutujenga kwa ajili ya kujiamini. Naahidi kuleta mrejesho mkubwa kwa kuwa nitapambana, pia nitaendelea kutoa elimu kwa wajasiriamali wadogo wadogo. Wito wangu kwa vijana waliohudhuria hapa na ambao hawajahudhuria, nawaambia wasikate tu tamaa, wakati wa Mungu ndo wakati sahihi. Waendelee kuja kwenye makongamano kwa ajili ya kuchangamkia fursa, pia waache kuwa waoga, wajaribu kwa kila hali.